Naam, karibu tena mtazamaji. Kumbuka michuano yote utakuwa unaipata hapo baadaye, ambapo ni michuano kati ya Cape Verde na Mauritania mida ya saa 2 na baadaye Senegal na Ivory Coast mida ya saa 5 za usiku. Tukiendelea na taarifa zetu ni kwa watu 11 wamefariki kufuatia ajali mbaya ya barabarani katika eneo la Otho huko Nyando, kaunti ya Kisumu, kwenye barabara yenye shughuli nyingi ya Kisumu-Nairobi. Ajali hiyo ilihusisha basi la kampuni ya Super Metro lililokuwa likielekea Nairobi kutoka Kampala, Uganda, na lori lililokuwa likielekea Kisumu. Miongoni mwa waliofariki papo hapo ni pamoja na mtoto mchanga, huku manusura 30 wakijeruhiwa. Majeruhi wanaendelea kupata nafuu katika hospitali ya mafunzo na matibabu maalum ya Jaramogi Oginga Odinga na hospitali ya matibabu maalum ya Ahero. Walioshuhudia wanasema dereva wa basi hilo alikuwa akijaribu kulipita gari moja lilipogongana ana kwa ana na lori.
Tulikuwa tunatoka Jinja na gari la Super Metro hapo njiani, sijui ni sehemu gani maana sio mwenyeji. Ndio hivyo dereva tangia alipokuwa tunatoka hivi, tulicheleweshwa pale kwenye mpaka ule, tunaambiwa kukaguliwa. Kwa hiyo alipotoka hapo kama alikuwa analipia ule muda uliopotea pale mpakani. Kaa tembea kwa kasi sana hivyo overtake. Ndio hivyo muda usiku usiku watu wengi walikuwa wamelala, sasa wenyewe tulikuwa active ila sio sana. Tukashangaa tu hiyo yani vurugu vurugu hivyo tumegongana, hilo gari la mchele watu wamerukaruka hivyo. Ndio wengine hivyo wameenda, wengine uwezo wa Mungu tumeokoka.
Mimi natoka Burundi naelekea Nairobi. Sisi tukitoka pale Uganda tumekuja kwa basi la Super Metro. Tukifika pale bisi zikikutana tumegongana.
Fortunately for me, I have been on this right hand driver side, and it has been okay somehow, but the other side, left hand, finished.
I work here in Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. So this morning we have received the accident victims. We have so far received 17 and some are still coming. We have been alerted, some are still coming. Out of the 17, some have minor injuries. We have seen 3 who has severe injuries and they all have brain head injury. So investigations are still going on as we stabilize them. So we'll keep you updated as the time goes on.